Yes, habari gani tena wapenzi wafuatiliaji wa makala hii ya Hot News TV. Napenda kualika tena ndani ya channel hii pendwa kabisa, ikiwa muda mwingine na masaa kama haya hapa nimekusogeza zile updates kali, story ambazo zina make headline, story za mastaa wetu hapa hapa Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla bana. Tunakuletea zile story ambazo huwa zinasisimua, huwa story zinaelimisha, lakini pia zinaburudisha kutokana na vile vitu ambavyo vina make headline sana hapa. Story yenyewe bana inamhusu mwanadada Zari the Boss Lady, lakini watu wengi watajiuliza, je, imekwaje kila siku Zari, kila siku Zari bana? Ukimwona tunamwongelea Zari bana muda wote, ujue basi ni mtu ambaye haishiwi vibwanga, haishiwi vitu vya kuvifanya ambavyo vinafanya mpaka tukusogeze zile updates kali, story ambazo zinamhusu Zari the Boss Lady. Zari ni mwanamke ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana sana sana, lakini tena mwanadada huyo huyo Zari bana ni mwanamke kwa kweli bana ambaye anapenda kushindana sana, kufanya vile vitu ambavyo kwa kweli mwanadada, lakini wadada wote ndio walivyo, wanafanya vile vitu ambavyo kwa kweli vya kushindana shindana. Wanawake 100% wanapenda kushindana shindana. Lakini bana, kikubwa ambacho kimetokea bana, nimekusogezea bana mambo ambayo yamejiri huko Uganda, mambo ambayo usioyajua bana, ambayo ameyafanya Zari the Boss Lady. Kwa kweli Zari naweza kusema ametia aibu huko pande za Uganda. Kuna timu Zari bana home wanafuatilia hizi habari, pengine wakawa wanahisi kama Zari tunamdisi, Zari tunafanyaje? Hamna bana, sisi tunaongelea vile vitu ambavyo Zari amefanya. Mtu yeyote bana akifanya vibaya bana inatakiwa tumseme kwa mabaya, akifanya vizuri bana inatakiwa tumsifie bana. Hatuwezi kumsifia mtu ambaye ameharibu, labda pengine mtu ambaye amekoroga bana. Kwa ndo kama hivyo bana, wasema unavyomjaji mtu kwamba huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni mbaya, inatakiwa utoe mapenzi yako yote kwa yule mtu, auweke pembeni, afu ndipo umjaji. Je, ana uzuri gani? Ana sifa gani? Ndio hivi sasa. Lakini bana, kikubwa sasa ambacho kimetokea huko Uganda bana, umbea umbea bana. Umbea ni mbaya, ki umbea ni mzuri bana. Unafanya tucheke cheke lakini tufurahi bana. Haise mzazi mwenzake na Diamond bana, kwa kweli ana vituko, ana vituko kweli. Zari ni mtu ambaye anifurahisha sana mimi mpaka na kusogeza hizi updates, kwa kweli nafurahi bana. Sasa bana, kikubwa ambacho kimetokea ndugu watazamaji bana, basi kabla sijaanza na mambo ya Uganda, kwanza nikuchekeshe tena hapa katikati bana. Unajua kuna kitu kingine kimeibuka ambacho kimestajabisha kidogo baada sasa ya mwanadada Queen Darleen kumwagia sifa kemkem wifi yake huyu Zari the Boss Lady, mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Japokuwa watu wengi wanahisi pengine labda familia nzima yote Diamond Platnumz wamwenga Zari, lakini bana imekuwa tofauti kabisa. Kuna watu wengine bana bado wako timu Zari, kama huyu bidada bana Queen Darleen huyu. Queen Darleen bana amemwagia sifa nyingi bana kwamba mimi nampenda sana wifi yangu na sina bifu yoyote na huyu wifi yangu nampenda bana. Mimi siwezi nikaingilia mambo ambayo pengine Diamond wamekosana na Zari na mimi nikaingilia bana. Mahusiano ya mtu bana yatabaki kwa mahusiano ya mtu bana. In short, mimi wifi zangu nawapenda. Amemwagia masifa mengi sana huyu Zari the Boss Lady kwamba ni mtu ambaye ana ukaribu naye, lakini amesema kwa upande wa wifi yake mwingine huyu ambaye ni Hamisa Mobetto, kwa kweli amesema hana mazoea naye, lakini ambaye ana mazoea naye ni Zari the Boss Lady. Anasema mawifi zake wote alikuwa na ukaribu nao kama wakina Hamisa Mobetto, wakina Penny, lakini kwa Hamisa Mobetto hamna bana, zimegoma hazijaiva. Lakini basi nikujuze tu kwamba sicho hicho ambacho nimekuletea bana. Ilikuwa kama ni intro tu mwanzoni bana, kukuletea udavu udavu na nini vitu ambavyo vimetokea. Story kubwa bana ni story ambayo imetokea pande zile za Uganda, ambayo kwa kweli mwanadada Zari amekinukisha. Mwanadada Zari bana ameharibu kwa namna nyingine bana pande zile za Uganda. Unajua watu wengi bana tukimwongelea Zari bana wanahisi Zari sisi tumemwenga, wanahisi Zari sisi hatumpendi. Hamna bana, mimi sina ubaya na Zari, lakini mimi naamua kusogeza zile updates kali tu kama hivi kutokana na vile vitu Zari ambavyo wamevifanya bana. Kuna vitu vingi vimetokea pande za Uganda ambapo paka Zari na Mange Kimambi wamerushiana madongo sana kwenye social media bana, kutokana na vile vitu ambavyo vimetrend huko Uganda bana. Basi naanza kama hivi. Cha msingi bana afanya kusubscribe, pia usisahau kudrop comment yako hapo bana kutokana na kile kitu ambacho Nenda kukiongelea. Lakini bana, kwa wale ambao mna comment bana, matusi haifai bana. Comment vizuri tu, sio paka utukane matusi. Ndio tunaonekana kama wewe unajua comment. Twende vizuri tu. Hii ni story ambazo tunakuletea zile updates kwa sio kwamba sisi labda tunaamua kumchafua mtu, tunazileta kama zilivyo kutokana na yule mtu ambaye amefanya vile vitu bana. Sasa basi nakuja kama hivi hapa. Unajua bana, zikiwa zimepita siku chache, mwanadada Zari alikuwa ameenda zile pande za Uganda kule bana, ambapo Zari aliitwa kama jaji kwa ajili ya kumsaka Miss Uganda bana. Pande zile kwa kweli bana, Zari alichekesha sana baada ya maandalizi yake kujilembalemba, kujipaka nini na nini. Kama yupo sehemu hivi anachagua magauni nini ya kuvaa, mashera. He, tukashangaa mashera tena, tukajua pengine labda mwanadada Zari bana anaenda kuolewa, lakini bana imekuwa tofauti kabisa bana. Maandalizi yote yale, mashera nini, aise kweli Zari ana kiki. Zari bidada yuko kweli anapenda kiki sana bana. Tukajua pengine anaenda kuolewa, lakini kumbe bana, he, kumbe ni jaji ameitwa Uganda kwa ajili ya Miss Uganda bana. Umeona bana? Sasa kilichotokea huko bana, baada ya Zari the Boss Lady kufanya vile vitu bana, tukajua pengine ni yale maandalizi ya harusi, kwa sababu Zari alisema kwamba anataka kuolewa. Tukasema hey, basi ameenda hapa kwa King Bai kabisa, huko ndo harusi nafungwa, lakini bana ikaa tofauti. Basi bana, achana na hayo sasa. Zari alipofika kule bana, kama unavyojua tena Zari aliitwa kule kwa ajili kuwa jaji, lakini sio kwa ajili ya nini, ya kuwa MC. Na pande zile zile ndizo alivyokuwepo dada yule Fabiola, mwanadada mrembo, mwanadada kwa kweli amebarikiwa kila sifa. Kumbe bana Zari na Fabiola bana ni watu ambao pengine hawaivi. Kama ukijua kwamba mwanadada huyu Fabiola ni mwanadada ambaye bana ni team Mobeto. Yaani ni mtu ambaye anamsupport sana Mobeto. Sasa bana kwenye jukwaa moja watu wawili wamepanda bana, ambapo Zari pamoja na huyu Fabiola bana, mambo alikuwa ni magumu, mambo alikuwa ni moto bana. Unajua bana, kama kuna mtu ambaye alikuwa ni adui yako hujakutana miaka mingi au siku nyingi sana, basi bana wakikukutanisha kwenye jukwaa moja isei, hapo ndipo sasa utaona sasa mambo yanakuwaje kuwaje pale bana. Shindano lilivyoanza pale, kama kuna clip moja umeiona ambayo kwa kweli sio nzuri, ambayo hadi Mange Kimambi akaamua kumtolea Zari the Boss povu, ni baada sasa ya Zari the Boss bana kuna karatasi alishika Zari. Kama unavyojua tena Zari alikuwa jaji, lakini Zari akaingilia kitengo cha mwenzake cha Fabiola kuwa MC, wakaanza kushindana shindana jukwani mle. Fabiola anaongea na Zari anaongea, ndipo Zari akawa ameshika karatasi akampa mwanadada huyu Fabiola kidharau, kama anampush nazo hivi, anampiga nazo hivi. Kwa kweli bana, kile kitu Zari alifanya kitu kibaya sana ambacho Zari ndipo tukajua kwamba kumbe huyu mwanadada ni jeuri, Zari ni jeuri, ni jeuri. Na bana kuna maisha ya mapenzi, pengine unahisi kama Diamond ampendi Zari, hataki kurudiana na Zari, lakini kumbe ni jeuri ya mwanamke mwenyewe. Unajua bana, sisi ndo tunaona kwamba jeuri ya mtu ikoje. Heshima ya mtu bana inakuwa ndani mwake. Lakini Zari pale bana amefanya kitu kibaya, kwanza kumpa karatasi mwenzake ambaye ni Fabiola pale, kumpa kidharau. Hizo dharau bana ndio hizo zinaonyesha kwamba mtu anafeki maisha. Zari akawa anajifanyisha kwamba ni mtu ambaye pengine ni mtu mwema sana kwetu, yani kwa watu ambao wanaona kwenye social media watu wanamuona kwamba Zari ana tabia hii na hii, lakini pale bana ndipo Zari alipojichafua kabisa tabia yake kwamba tumuone ni mtu ambaye anadharau kiasi gani aliyomuonesha huyu mwanadada Fabiola kumtupia karatasi. Je, angempa kirahisi rahisi karatasi zile ingekuwaje mpaka amtupie? Unajua bana, timu Zari bana, toeni mapenzi yale kwa Zari kwanza. Kama mna mapenzi ya dhati na Zari kweli mjaji, lakini mwangalie, je, mtu yukoje? Angalia sasa Zari alichokifanya pale Zari Uganda bana, ameharibu sherehe ya watu kwa sababu pale bwana walimuita kama jaji, lakini yeye akaingilia kazi ya UMC, kwanza kumtupia karatasi yule maskini Fabiola. Au tunauliza kwa sababu naye Fabiola ni mwanamke mzuri mrembo, pengine wivu, au kwa sababu ni timu Hamisa bana. Umeona kwa dada Zari bana, hicho kitu amezingua. Angefanya taratibu taratibu, lakini alichokifanya pale kwa kweli ameharibu sherehe ya watu. Ndio maana kwamba Zari ametia aibu Uganda. Watu wanahisi wa comment vibaya, oh Zari mmemwenga. Hatujamwenga bana. Zari akubali tu kwamba karibu kwa kile kitu ambacho amekifanya huko Uganda bana, kakosea. So umeona?
Baada ya hapo sasa ndio ndipo tukaanza kujua kwamba kumbe kwa sababu Fabiola na Zari bana inaonekana ni watu ambao pengine wanakabifu ka chini chini, mpaka Zari ameamua kumtupia huyo Fabiola karatasi hizo kizarau zarau. Lakini bana mimi nimependa bwana respond ya Fabiola, naye amerespond vizuri kwa sababu aliyompa karatasi zile yule kama ameganda kama hataki kuchukua. Lakini bana hapo na mfano kuna video ambayo ifanya Zari, lakini sio vizuri kumweka Zari mwenyewe. Kuna watu ambao wamekerwa wameamua kufanya kama comedy fulani hivi kwa kile kitu ambacho amekifanya Zari. Hebu tazame hii video hapo.
The winners of Miss Uganda 2019. Can I please have the
Hiyo naiona hapa, ndipo ndo mfano huu Zari ufanya huko Uganda bana. Umeona eh? Umetazama vizuri huu ndo mfano Zari aliyofanya huko Uganda mpaka tukamwona. Lakini bana baada ya hayo sasa Mange Kimambi bana akaamua naye hakufanya yake kumpa moto Zari, yani kumjoboa Zari kwa kile kitu ambacho amekifanya mwanadada Zari the Boss. Sasa bana mimi nakusogezea caption nzima ya Mange Kimambi alivyoamua kumfanya huyu bidada Zari the Boss Lady kutokana na vile vitu ambavyo amefanya siku ile. Kwa kweli Zari ametia aibu. Basi na mimi napenda nikusogezee kama ilivyo bana. Tusio waongeaji sana bila mifano, maana utasikia oh, Zari tumemwenga. Hatujamwenga bana, sisi tunakusogezea zile updates na mifano kabisa kutokana na vile vitu ambavyo mwanadada Zari the Boss Lady amevifanya. Basi ni caption ambayo ameandika huyu bidada Mange Kimambi. Umeona eh? Mange Kimambi bana ameposti picha akiunganisha na picha ya huyu Fabiola na kusema hivi: "Wow, what a beautiful dada, ulisukumizwa makaratasi kwa stage, aisee ni mzuri hatari." Alafu akaandika only 25 years old, kwamba na miaka 25. Alafu kwa nini Mrs. Yewa unapenda bifu na watoto chini ya miaka 25? Umeona eh? Hii ni caption aliandika mwanadada huyu Mange Kimambi kwamba kwa nini Zari Mrs. Yewa, kwamba Zari hajaolewa kwa sababu alisema anataka aolewe kwa harusi afu hajaolewa, kwa amependa kumuita kama Mrs. Yewa, kwamba anapenda kushindana na watoto wadogo, yani kama Zari ni kibibi afu anashindana na watoto hao kina Fabiola. Umeona bana matusi ya Mange Kimambi, na ndivyo alivyo mjibu huyu Zari the Boss Lady. Umeona eh? Pia Zari the Boss hakurespond kitu chochote, na ndipo huyu Mange Kimambi akaamua kumtagi Diamond bana, akamwambia hey, Mondi, ukimalizana na Tanasha uje mchukue, please please, uje mchukue huyu Zari, huyu ndo mtaendana balaa. Umeona bana, haya ni maneno ya Mange Kimambi bana kwa Zari the Boss Lady. Lakini pia bana, sio hapo tu, unaye Diamond Platnumz bana akaamua kuposti picha ya Tanasha na kuandika caption moja hivi bana ya kumsifia huyu Tanasha Donna. Kama unavyojua tena bwana Chief Dangote anaonekana ni mtu ame fall in love kwa huyu hey, Tanasha Donna bana, pande za Kenya zile pale. Diamond bana akaposti picha ya Tanasha na kuandika, roho yangu mie ulinifanya nitulie kama maji ya kwenye mtungi. Haya ni machache tu ambayo alikuwa ametrend bana, kutokana na vile vitu ambavyo viko vinaendelea kwenye social media bana. Basi ndo kama hivyo alivyofanya huyu bana Zari the Boss Lady. Kwa kweli amejichafua pande za Uganda hivyo. Amejaribia bana. Kwanza wameharibu tamasha la hawa mamisi huko kwa sababu walikuwa wanashindana. Zari ameamua kuwa kama MC, lakini yeye alikuwa sio MC. Kwa nini wewe umepewa kazi ya ujaji? Kazi ya kujaji mtu unajaji pembeni tu kwamba bana huyu anafaa huyu hafai, lakini yeye ameingilia anashindana na huyu Fabiola. Kwa kweli sijapenda hicho kitu. Kwa kweli Zari amejichafua, Zari ameharibu bana pande hizo, sio mambo mazuri bana. Haya ni machache ambayo alikuwa yamejiri bana kwenye social media. Basi usisahau kusubscribe na kudrop comment yako hapo bana. Napenda kutakia siku njema bana pia.